Unapoona mtu anakufa kwa ajili ya madeni, kilichomuua sio madeni, ni picha zilizo moyoni.
When you see somebody is dying for debt, what killed them is not debt. It's the image that they're in their heart.
Nitaaibika kesho, sijui itakuwaje.
I'll be ashamed tomorrow. I don't know what will happen.
Yaani mambo
Things are
hata madeni ukiwauliza umeua mtu, anasema mimi sijaua.
even debt, when you ask them, did you kill somebody? They say, no, I didn't.
Mimi nilimtishia tu ili atengeneze picha ya kufa.
I just frightened him to create an image.
Mimi nilimtishia, sijaua.
I just frightened him. I didn't kill.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa nini Bible inasema usiogope?
Why the Bible says don't be afraid?
Maana usiogope maana yake usikubali picha isiyo yako.
The meaning of do not be afraid, it means do not accept the image which is not yours. Wow.
Neno usiogope maana yake usiingize picha isiyo yako.
The word don't be afraid, it means do not import the image which is not yours.
Ona hapa.
Look here.
Huyu ni Petro.
This is Peter.
Anatembea juu ya maji.
He's walking on water.
Peter anatembea juu ya maji.
Petro was walking on water.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua Peter alikuwa ni mtu mzima eh?
You know,
Tuchukue tu mmoja wapo hapa.
Petro was an old man.
Labda wewe. Sawa, uwe na amani. Simama. Okay. Yesu yuko pale.
Jesus was there.
Petro anamwambia Yesu,
And Peter's telling Jesus, if it's you, you did not be,
kama ni wewe, hatuamini hiyo picha kama ni wewe. Maana wengine waliogopa fikiri ni mzuka.
because other day they were afraid thinking that it was a ghost.
Hawakujua ni Yesu. Ila Petro akasema kama ni wewe kweli, na mimi niamuru nije.
If it's you really, command me to come.
Manake sema neno, nitengeneze picha.
I may say the word so that I may create an image.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ya kutembea kama wewe
Of walking like you
juu ya maji.
on water.
Neno, sema neno tu.
The word say a word.
Niamuru na mimi nije.
Command me to come.
Manake nipe neno litakalonipa picha ya kutembea juu ya maji.
It means give me the word that will give me the image of walking on water.
Yesu akasema ni mimi, njoo.
Jesus said, it's me. Come.
Alitembea kutembea?
Oh yes.
Did he walk or not?
Alitembea.
Alifaulu kabisa.
And he passed that
Yes.
Akatembea.
exercise. He walked.
Petro anamwendea Yesu.
Peter was going to Jesus.
Wanafunzi wengine akaanza kusema,
And the other disciples began to say, it easily like that.
kirahisi tu namna hiyo. Petro naye amekuwa kama Yesu.
And Peter is like Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Alipofika katikati, Bible inasema akauona upepo,
When he reached the middle, the Bible says, he saw the wind
akaona mawimbi, akaogopa.
and he saw waves and he started being afraid.
Maana yake akabadilisha picha ya moyoni.
It means he changed his image of his heart.
Maisha yako
Oh yes.
Your life is the image which is
ni picha iliyo ndani ya moyo.
Amen.
in the heart.
Picha halisi, picha uliopangiwa na Mungu ilikuwa imeibiwa, shetani ameiharibu, Yesu akaileta na
The true image, the image that was planned by God, was stolen. Satan destroyed it, and Jesus brought it back.
Amen.
akasema ni kwa njia ya imani.
And he said, it's by faith.
Amen. Yes.